Mama Maria, mama wa wote, makofi na vigelegele kwa mama. Mheshimiwa sana baba yetu makamu askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza, Mheshimiwa mkurugenzi wa utume wa idara ya utume wa walei jimbo la Bunda, waamini wote, sehemu hii tuliyofika ni sehemu ya makabidhiano. Kwa nafasi ya kwanza nitamkaribisha mkurugenzi wa idara ya utume wa walei kutoka jimbo la Bunda kwa neno lake, na kisha atatukabidhi mama yetu na atatueleza usalama wake jinsi ulivyo, ili tunapomchukua hapa Mwanza tuone kama Wabunda na majimbo alikopita bado yuko salama. Tutajiridhisha na usalama wake, na kisha basi makamu wa baba askofu mkuu atapokea na atatupa neno na utaratibu mwingine. Karibu sana baba mkurugenzi.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Mama Maria, mama wa wote. Basi mama wa wote leo ametua katika Jimbo Kuu la Mwanza, anatokea jimbo la Bunda. Sisi wanabunda tumempokea mnamo tarehe 30, yani Jumapili, muda wa saa 5 na kumpeleka makao makuu ya jimbo ambapo tuliadhimisha misa takatifu na baadaye kumzungusha upande wa bara katika parokia 4 kwa sala fupi fupi ili tuweze kuzungukia jimbo zima. Na kesho yake ambayo ni jana tumeadhimisha misa katika parokia ya Hamkoko ambapo alilala pale na kumzungusha katika parokia nyingine 9 ambapo tumelala pale parokia ya Nansio. Tumekesha tukiimba, tukifundishwa na mambo yote yanayowezekana katika kanisa letu. Na sasa tunamkabidhi hapa masaa haya muda wa saa 6 kasoro dakika 5 akiwa intact, hajaumia popote, jinsi tulivyompokea. Naomba mkurugenzi mwenzangu ahakikishe kwamba walau yuko vizuri.
Chungulia chini juu.
Basi nawaomba wana Mwanza mumtunze mpaka tutakapomkabidhi tena Jimbo Kuu la Dodoma hapo siku 2 zijazo. Tumsifu Yesu Kristo. Mnampokea amtaki?
Makofi kwa mama. Basi kutafanyika tendo la kupokea kwa kushika. Watawa mtasogea hapa na Wabunda, kama kuna waamini wengine karibu usogee kuonyesha tendo la kukabidhi. Tutaweka tu mikono kwa mama hapa, akiwepo pia makamu wa baba askofu akionyesha kupokea. Makofi na vigelegele katika jimbo letu, mama amefika. Basi asanteni sana. Na sasa tusikilize sasa neno la kukaribishwa na kupokea, lakini mwishoni kabisa makamu wa baba askofu atatuomba kuingia kanisani na kusali.
Asante, rudini nyuma, tunaendelea na ratiba.
Mama huyu atabebwa na watawa katika parokia hii, ndio watampeleka kule ndani.
Sawa, tuwekeni oda.
Naomba sasa tusikilize.
Yesu. Mama Maria, hebu tumpe vigelegele. Basi kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu ambaye amepata dharura, ilikuwa ni hamu ya moyo wake siku ya leo muda kama huu kuwepo hapa, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake hakuweza kufika hapa, lakini amenituma niwape salamu nyingi sana, na anawaomba mpokee Mama Maria, mama wa wote, kwa moyo wa imani.
Mama huyu anatuletea amani katika jimbo letu. Tumshangilie mama tena. Basi tunamshukuru Mungu na kumpongeza kwa mapokezi na matembezi ya sanamu ya mama yetu katika jimbo la Bunda ambalo ametukabidhi sisi. Tunaamini kwamba imekuwa kipindi cha faraja kuwa na mama huyu mzuri na mtakatifu. Nasi tunampokea mama yetu kwa furaha kubwa, nderemo na vifijo. Tunamkaribisha katika jimbo letu. Tunaamini hiki kimekuwa kipindi kizuri na cha maana katika safari zetu za kiroho. Pengine tumechukua muda kumwabudu mama, kumwabudu Bikira Maria, lakini pia ni tendo la kiimani, upendo wa kumheshimu mama yetu Bikira Maria, ambaye kama tunafahamu mama huyu aliwatokea wale watoto wa Fatima, si ndivyo? Akawatuma wafanye nini? Kwa ajili ya kina nani? Na wakosefu na wasiomwamini nani? Na lengo hasa ni kuleta amani, kuombea amani. Tunaombea amani katika mioyo yetu. Tulio wengi hatuna utulivu, si ndivyo hivyo? Tuna hofu na mashaka mengi yanayotufanya wakati mwingine tumweke Mungu mbali. Kumbe tusali, tuombe, tuwe na amani sisi ndani ya mioyo yetu, tuwe na furaha. Lakini pia tunaomba tuwe na amani katika familia zetu. Tuombee amani katika familia zetu. Kwa njia ya matembezi ya mama yetu Bikira Maria, familia zetu ziwe faraja, ziwe na amani, ziwe na upendo kama mama yetu alivyokuwa na upendo. Lakini pia tuombee jimbo letu kwa ujumla, tuwe watu wa kupendana, watu wa kuheshimiana, watu ambao tunamtukuza Mungu katika amani. Na kwa namna pekee tunaiombea nchi yetu iwe na amani. Kama mnavyofahamu, kuna shughuli nyingi za kisiasa, za kiuchumi ambazo zinatufanya sisi wakati mwingine tusigombane, tugombane, tusiwe wamoja. Kumbe tunapoipokea sanamu hii ya mama yetu Bikira Maria wa Fatima, ambaye aliwatokea wale watoto wayatima wale, naomba tuimbe wimbo huo, sisi wana dunia tukumbuke. Tumshangilie Mungu. Basi nichukue nafasi hii kuwashukuru waumini kutoka jimbo la Bunda kwa kumleta mama yetu, na sasa nawaalika waumini wa Jimbo Kuu la Mwanza tumpokee mama yetu kwa furaha kubwa na tuandamane tukasali kumwombea duniani. Maria mama wa wote. Basi twende kanisani tukasali huko. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi na vigelegele kwa baba. Tayari sasa tumekwisha kumpokea wanajimbo kuu la Mwanza. Naomba sasa watawa, kama tulivyoeleza, mbebe mama na kumpeleka kanisani.
Na kule kanisani tutaelezwa cha kufanya. Naomba tuingie kanisani